Karibu mpenzi mtazamaji, niweze kuwapasha na niwapakulie yale ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kanda hii imekuwa sponsored, imeweza kuthaminiwa naye Madam Esther Gatogo. Asante sana kwa kuweza kusponsor content hii. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kutupilia mbali malengo ambayo yanazidi kusukwa kutoka ikulu kuu ya Kenya, naye Rais William Ruto pamoja na naibu wake Kithure Kindiki ili kuweza kugawanyana Mlima Kenya, kisha waweze kuondoa Kiambu County pamoja na Meru County kutoka eneo la Mlima Kenya. Akizungumza siku ya Jumapili tarehe 31 Agosti mwaka 2025, kipindi ambapo aliweza kuhudhuria kanisa upande wa Kajiado County, Rigathi Gachagua amesema kwamba kuna mikutano ambayo inazidi kufanywa behind the scenes, nyuma ya tent, na Rais Ruto na Kithure Kindiki wakitaka kugawanyana mlima, na imagine Kindiki anakubali hilo. So hii mikutano ambayo Rigathi Gachagua anasema imekuwa ikiandaliwa, lengo lao kubwa ni kutaka kuweza kugawanyana mlima ili mlima iweze kuunga mkono lengo lake William Ruto kuchaguliwa kwa mara ya pili ya ama ukipenda kwa duru ya pili ya uongozi. Imagine mikutano inafanyika Statehouse na Rigathi Gachagua anajua. Behind the scenes ni mikutano ambayo inafanyika milango ikiwa imefungwa. Sio wale wananchi ambao wanaitwa kwenda Statehouse, ni viongozi wanakaa chini, mlango unafungwa, lakini Gachagua yuko na information. Na lengo la Rais William Ruto ni kuweza kupush, kulazimisha eneo la Mlima Kenya kuweza kufanya nini? Kuweza kuunga mkono, kumuunga mkono aweze kuwania kiti cha urais kwa duru ya pili. So Gachagua anasema kwamba mikutano mingine ni hii ambayo Rais Ruto anachukua viongozi wa mlima upande wa Mlima Kenya, yani upande wa Statehouse. Viongozi wa mlima anawachukua upande wa Statehouse, kisha anawapea pesa, anawamwagia pesa 10,000 10,000 each, na kuwaambia kwamba ninataka tuweze kugawanyana mlima na hayo ndiyo maendeleo ambayo nawapea. Mfano akaweza kusema kwamba watu wa Kiambu walipelekwa wakapewa 10,000 10,000 each, wakaambiwa kwamba tukitoa Mlima Kenya ama tukitoa Kiambu kutoka Mlima Kenya mtapata maendeleo. Vile vile Rigathi Gachagua anasema kwamba the same 10,000 10,000 watu wa Meru waliweza kupewa, even though waliachwa wakiwa stranded upande wa Statehouse. Walikuja wakapewa 10,000 10,000, wakaambiwa kwamba wacha tuondoe Meru kutoka Mt Kenya na tutawapea maendeleo haya. Na wale wananchi ambao waliweza kupelekwa upande wa Statehouse walikubali. Walikubali kwamba Meru na Kiambu ziweze kuondolewa ndani ya Mlima Kenya. So Gachagua ameweza kukemea kitendo hicho cha Rais Ruto kutaka kuleta magawanyiko ndani ama kuleta mgawanyiko ndani ya Mlima Kenya.
Tuko na shida kabisa katika nchi yetu ya mambo ya ufisadi. Hakuna kitu inaendelea Kenya, ni wizi tu. Kila kitu ni wizi. So when I was in the United States, nikaona rais wetu ameongea na ukali sana mambo ya ufisadi na mambo ya hongo, na kusema wabunge wote kazi yao ni kuchukua hongo, na hata kubali hiyo maneno. Nikafurahi sana kama ameamua hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe ndio mwenye kuhonga wabunge. So I thought hiyo maneno sasa ya hongo imefika mwisho, Lakini sasa ndio imeongezeka, moderator. Pale State House sasa ndio pahali ya corruption and bribery. 5,000 people from Kiambu wamefika pale, kila mtu 10,000 wamehongwa. Ndio ati wafanye nini? Ati watenge Kiambu waitoe kwa Mlima Kenya. Wamechukua pesa, wameenda nyumbani, wanaiba one term. Si Kiambu imeondoka? Nani ameingia next? Meru wamefika, kila mtu 10,000. Ati watoe Meru waipeleke Marsabit na Isiolo. So pale Ikulu has become the center of corruption in broad daylight. It is very embarrassing. So pia tunataka watu ya Kajiado pia mtengewe siku, si ndio? Mtengewe nini? Na nyinyi muende pale, si ndio? Na nilisema kila mtu achukue, na hiyo pesa ya siasa haina deni na haina receipt, haina. But itakuwa makosa sana kuchukua pesa ya hongo na ufanye vile unaambiwa ufanye. Kuchukua pesa ya hongo na kukataa kufanya vile umeambiwa ufanye si dhambi. Dhambi ni kuchukua na kufa. Tumekubaliana?
Karibu niendelee kukupasha mpenzi mtazamaji, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unanipata kwa mara ya kwanza, upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Utakuwa umejiandikisha kuwa mwanafamilia wa kituo cha Kenyan Media. Karibu tusonge mbele. So ladies and gentlemen, kulingana na Rigathi Gachagua, suluhisho hili ambalo William Ruto analitafuta kuweza kuleta mgawanyiko ndani ya Mlima Kenya ni kutaka kugawanya Mlima Kenya for the future. Hataki mlima iweze kuzungumza kwa sauti moja. So kulingana na Gachagua, this scheme is to weaken Mount Kenya or to weaken Central politically speaking. Anataka kuweza kumaliza nguvu za mlima kabisa, kwa sababu endapo Meru na Kiambu zitakuwa ndani ya mlima na waweza kuzungumza kwa sauti moja, kuwa waweza kumpigia maybe Matiang'i, maybe Natembeya, maybe Eugene, maybe Kalonzo, itakuwa ni vigumu kwake William Ruto kushinda tena. So William Ruto amepiga hesabu, amegundua kwamba mlima imeanza kumkataa. Na kipindi ambapo amegundua kuwa mlima imeanza kumkataa, ni kitu gani ambacho atakifanya? Ni kuleta migawanyiko ndani ya mlima, ndiposa wasizungumze kwa sauti moja. And that is the reason as to why unasikia viongozi wa Kiambu wanasema kwamba waondolewe mlima. Unasikia viongozi wa Meru wanasema kwamba waondolewe mlima, wapelekwe kuelekea Marsabit, Isiolo, waunganishwe pamoja. Na nielewa mpenzi mtazamaji, but wananchi wa Mlima Kenya peke yao wamesema kwamba hiyo mbinu ya Rais Ruto haitaweza kuzaa matunda. Kwa sababu gani? Wanaeleza kwamba hata wale ambao wamekuwa wakielekea State House, wametoka State House, wanafika hapa nje, wanaanza kuimba one term. Like now, Rigathi Gachagua has also emphasized that the people of Mount Kenya are not easily swayed by the handouts. He argued that while the attendees may accept the money, it does not translate to actual political support. In his view, the ongoing schemes will only deepen the resentment against the president in the region. Gachagua anaeleza kwamba yuko na imani na Mlima Kenya haijawahi kabisa, haijawahi vutwa kwa kuweza kupewa pesa. Mlima wakiamua kuwa wamekuchukia, wamekuchukia kwa sababu hauwafanyii kazi, kwa sababu hautimizi ahadi za kampeni. So Gachagua anasema kwamba wananchi wanaweza wakakubali pesa za rais, 10,000, 10,000, 10,000 ambazo wanapewa ndio. Lakini kipindi ambapo wanatoka pale kuja hapa nje wanaongea opposite. Wanaongea kinyume cha kile ambacho walikuwa wanasema State House. So Gachagua ameweza kutupilia mbali madai kwamba William Ruto atagawanyana mlima. Kulingana na Gachagua amesema kwamba hilo haliwezekani kuwa mlima itagawanyika. Haiwezi eti kwamba aweze kuondoa Kiambu, aweze kuondoa Meru, haiwezekani. So Gachagua ameweza kufichua dalili ya William Ruto kutaka kufanya hili ni kwa sababu amegundua kwamba mlima huu inazungumza kwa sauti moja. So anataka kuondoa zile counties ambazo ziko na kura nyingi azielekeze mahali kwingine, ndiposa aweze kumaliza nguvu ya mlima, to weaken the Mount Kenya power. Lakini hiyo Mount Kenya imeweza kukataa. What can you advise President Ruto? Gachagua amemwambia kwamba hata uruke juu, uende kando, uende hivi, mlima haijawahi gawanyika. So watakula pesa zako na wataimba one term. What is your take?